Barabara kabisa. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, na sasa ni wasaa wa dondoo za magazeti, lakini kumbuka tu kwamba leo tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza itakuwa ni maonyesho ya tatu ya bidhaa za viwanda nchini yanatija. Muda mwafaka utafika na tutajadili hayo. Na mada ya pili tutazungumzia swala la dhamana kwa mujibu wa sheria. Dhamana ni nini kwa mujibu wa sheria? Wataalamu wetu wa masuala ya sheria watafika hapa studio na kutujuza kinaga ubaga kuhusiana na masuala haya ya sheria. Na sasa nikamate gazeti la Uhuru mkononi, na gazeti hilo la Uhuru, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwana Sport gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Champion gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwananchi Ijumaa Desemba 7, 2018, vile vile na gazeti la Habari Leo gwiji la habari. Nianze na gazeti la Uhuru. Habari kubwa katika gazeti hili, hatima hoja ya tukta mafao ya subiri SSRA ni ile ya kutaka malipo mkupuo yawe 50%. Majibu kuanikwa wakati wowote kuanzia leo. Wawili wafa, watatu wajeruhiwa kwa kuangukiwa na ukuta shuleni. Muhimbili washtukia dawa hatari kwa mimba, mama akitumia tu anazaa kichanga hakina viungo kamili. Habari picha hapa ni Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na mkurugenzi mkuu mstaafu wa idara ya usalama wa taifa Apson Mwang'onda Ikulu jijini Dar es Salaam. Tutupie macho kurasa huu wa mwisho na ni habari za michezo. Tutawachakaza Nkana. Simba ndo anasema maneno hayo. Majaliwa ataka baseball ipewe kipaumbele. Viongozi wa Yanga waonywa. Tanzania mguu sawa Misri. Hilo ni gazeti la Uhuru. Nikamate gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu. JPM ateta na Kachero Ngul ni alikuwa mkurugenzi wa usalama enzi za Mkapa na Kikwete. Wanafunzi wafariki dunia kwa kuangukiwa na ukuta wa shule. Bandari bubu kuingiza shilingi bilioni 35 kwa mwezi. Masha anunua asilimia 68 ya hisa za Fastjet. Jaji Chande, migongano ya maslahi ishara ya hali ya hatari. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mbelgiji Simba atavunja rekodi ya Kibadeni? Hilo ni swali linaulizwa namna hiyo. TFF yapiga kalenda mkutano mkuu. Hilo gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tanzania Daima sauti ya watu. Habari kubwa hapa ni Membe atua usiku kikachero, ajipanga kukutana na Dr. Bashiru. Kada CCM ahoji Shibuda alimpinga Kikwete, mbona hakuwa na nongwa? Ulinzi kesi ya kina Mbowe unatisha. Taasisi ya Mengi yazindua tuzo kwa walemavu. Kesi mdogo wa Rostam Aziz yapigwa kalenda. Wanafunzi wafa kwa kuangukiwa na ukuta. Tanzania yapata madaktari bingwa wanawake wa mifupa. 7 wafariki mgodi Geita. Mwisho kabisa habari za michezo gazeti hili. Simba Mtibwa matumaini kibao. Sasa akili nguvu zote Zambia Uganda. Hakuna mbabe Old Trafford. Mkutano mkuu TFF wapigwa kalenda, akilimali ya washangaa viongozi wa Yanga. Hilo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Na sasa ni kamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mengi anzisha tuzo za watu wenye ulemavu. Kikokotoo mafao chazidi kupingwa. CWT yaibuka na kutaka kasi ya marekebisho ya kanuni mpya, yasema ina ukakasi na ni maumivu. Ukuta waanguka waua wanafunzi, wanawake kuanza kupasua ubongo. Hao ni madaktari bingwa. Ajali ya ua Dodoma, mbunge anusurika. Ulinzi mkali watawala kesi ya kina Mbowe kotini Kisutu. Ukurasa wa michezo gazeti hili la Nipashe. Ausen kocha Nkana Wategana. Chama kesi watajwa kuelekea mchezo huo wa raundi ya kwanza. Ajibu tutazidi kuwashangaza. Hilo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Tanzania yapata madaktari bingwa upasuaji wa ubongo. Simanzi ukuta ukiua wanafunzi da. Mbowe Matiku hatarini kula Krismasi mahabusu. Wenye kansa sasa kutibiwa moyo Ocean Road. Habari picha katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Rais John Magufuli akifurahia jambo na mkurugenzi mkuu mstaafu wa idara ya usalama wa taifa Apson Mwang'onda wanagana baada ya kumaliza mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari za michezo. Simba ifunge kazi Nkana, wachezaji wanapitia magumu Zahera. Mwakyembe ataka BASATA kudhibiti maadili. Gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari. Nikamate gazeti la Mwananchi Ijumaa Disemba 7, 2018. Lowassa afunguka hatima yake Chadema, azungumzia tuhuma za kutaka kukihama chama hicho, awakumbusha wananchi waliompigia kura katika uchaguzi mkuu mwaka 2015. Kanuni mpya za mafao za waibua wastaafu wajao. Rugemalira set mwaka mmoja mahabusu. Ndoto ya Kagame inavyogeuza bandari da. Tanzania yakabiliwa na uhaba wa wasibu 3,000. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ni habari za michezo. Simba yaizidi kete Nkana. Takwimu Simba kujiandaa mechi na Nkana. Hizi hapo takwimu hizo zinaonyesha namna ambavyo Simba imeweza inajiandaa. Na sasa nikamate gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Ramani ya ubingwa, Zahera amzidi akili Mbelgiji. Usajili wagombea Yanga vurugu tupu. Juventus ipo serious na Pogba. Wambura ambana Karia kila kona TFF. Faila Nkana la tua Simba. Mwisho kabisa hapa gazeti hili la Mwana Sports, utata benchi la Lukaku Pogba la zua kizaza. Nikamate gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kumekucha, Yanga yamalizana na silaha tatu. Yumo Mkongo, Mbabe wa Okwi, Zahera asema kila kitu safi. Chama afichua siri za Nkana, ulimwengu afunguka usajili wake Simba. Simba watua da kibabe, waahidi kipigo. Nkana waingiwa mchecheto. Mwisho kabisa gazeti hili la Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mourinho amtandika Pogba tena. Haya, nimalizie kwa gazeti hilo la Championi, gazeti kabisa mahususi kwa habari za michezo, na mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Champion, Mwana Sport, Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari, Nipashe mwanga wa jamii, Sauti ya Watu Tanzania Daima, Fikra ya Kinifu, Mtanzania na gazeti la Uhuru. Kwa nukta hii niseme ni mwisho wa dondoo za magazeti kwa asubuhi hii. Nipate mapumziko mafupi nami niweze kumeza mate kidogo, na kisha nitarejea na utakuwa wasaa wa mada. Endelea kutufuatilia mpaka majira saa 3 hivi tutakuwa tunahitimisha